Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote na kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada WEMA SEPETU anakuambia hii wiki yote, hii wiki nzima ni wiki yake kwa sababu anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo anasema wamwache jamani, hii wiki ni ya kwake, wiki nzima atakuwa na posti picha kali kali, na tunasema kwamba WEMA SEPETU ni mdada ambaye hajawahi kufeli, hajawahi kuonekana ni mnyonge kwenye masuala ya picha. Yuko vizuri, yuko very very good. Ameweza kuposti picha hapa nyingi kweli kweli kwenye page yake ya Instagram. Akiwa amependeza by the way, ni mambo ya photoshoot, kapendeza kweli kweli. Japokuwa tunasema kwamba kafanana rangi ya suti yake pamoja na rangi ya ngozi vimefanana. Kwa dada ni wa karoti. Huyo sio kwamba WEMA SEPETU anakuja kuposti hiyo picha zake na kusema kwamba keep calm, it's my birthday week. Naombeni mtulie kwa sababu hii ni wiki yangu. Petimano akuache akasema kwamba umeanza. Gigimane akasema kwamba Queen Aunty Ezekiel akasema kwamba wao anakupenda sana. Wasema kwamba sivyo una miaka 42, ole wako udanganye umri wako. Tunajua vizuri, umenielewa vizuri. Nitampa Mange Kimambi kitambulisho chako wakati unamaliza form 6. Wasema kwamba WEMA umependeza ila mpiga kura ande kule ashinde Big Brother andaki. Wasema Litini wasema kwamba kumekucha. Wasema kipenzi cha wengi uishi sana WEMA SEPETU wangu. Baraka za Mungu zikambatane na wewe siku zote ya maisha yako. Wewe ni moja kati ya pambano bora kabisa kuwahi kutokea hapa duniani. Kumbe wewe ni mzuri zaidi ya wote. Wanaitwa Queen Sepetu akaja kwamba tupeleke mchaka mchaka my sweetheart. Wasema birthday Tanzanian sweetheart, ishi miaka mingi kweli kweli. Wasema kwamba sema WEMA na Paula mna picha kali sana, yani mnajua kupiga picha. Chimama wetu tunakupenda sana. Tanzania sweetheart, mke wangu mimi nakupenda sana jamani. Jamani kuna warembo na wazuri. WEMA ni mzuri na ni mrembo, sifa kwa muumba wake. Haya, mdogo wangu dadake, niko hapa. Wasema sawa kipenzi chetu nakuza sema okay. Wasema jamani, Chimama, kwenye ubora wako hongera sana, umependeza bidada. Lakini WEMA SEPETU kuishia hapo. Asa kwamba it's time, it is that time of year again. Asa kwamba ni ule wakati wa kwenye wa kila mwaka tena. Kwa hiyo sasa hivi anakuambia ni mwendo wa kusherehekea. Mwanadada Gigimane akasema kwamba yellow for sun, shine baby girl shine, keep burning, it's time for Libra. Wasema kwamba umependeza mno. Wasema kwamba sema sasa hivi birthday zako hata hazishtui tena. Yaani unaishi tu, unaishia tu kuzawadiwa maua na maputo. Zamani tulikuwa tunaona marenji, magari, manini yanakuja kwako, but this time hakuna vitu kama hivyo tena. Sema sasa hivi WEMA SEPETU ameshachunda, hana mbambamba tena. Maisha yalivyo magumu, naweza jipitisha mbele ya gari la WEMA, anigonge, anivunje mguu, ili niweze kubebwa na kukumbatiwa na WEMA. Chibaba ameweka mbolea, Chimama karudi binti kabisa. Shout kwako Chibaba. Wasema yani wewe huwa una damshi kweli kweli, hata ukivaa matambara unapendeza effortlessly. Wasema angalia shape ya WEMA SEPETU in a slay voice jamani, body language, Libra Queen. Wasema twiga twiga wangu mimi. Wasema acha muda uongee nami, tunakukumbuka enzi hizo. Mshukuru Mungu hapo ulipo, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu pekee. Walitamani wengi ila hawakulingana na wewe. Tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa mwanadada WEMA SEPETU. You are looking so gorgeous. Wasema baadhi yako unasherehekea na jirani yangu mama Kipepe. Yeye ana miaka 72 ila huyu mama ni mshali kweli kweli. Wasema WEMA kama WEMA jamani, sasa ndio upendeze kupitiliza. Hapana, kwa kweli umezingua kweli kweli. Lakini pia akaja akaposti taarifa, akaposti na video pia, akaja akasema kwamba Akasema jamani, taarifa ya habari ni kwamba wiki hii ni siku ya Alhamisi na ni siku yangu ya kuzaliwa. Nimesema ni nini hapo, atakayepatia kwanza napata kadi moja ya mwaliko siku hiyo.
Mmoja tu, kadi zenyewe ni chache kwelikweli. Huyu dada anakwambia Alhamisi ndio siku yake ya kumkumbu ya kuzaliwa. Na ni mwingine kaliona kalio la shangazi Wema vile limekaa kwa kio. Wasema hello, mambo vipi? Anaitwa Wema, namshukuru Mungu sijui ni nini na nini. Wasema kwamba hello, mambo vipi? Naitwa Wema, napenda kumshukuru Mungu katika kuzaliwa kwangu. Wasema habari za usiku huu, karibuni kwenye taarifa ya habari na msomaji wenu ni mimi Wema Abraham Sepetu. Karibu ungana nami hadi mwisho wa habari. Wasema hello, this week on Saturday is my birthday, hayaleta kadi. Wasema hello, mambo vipi? Naitwa Wema Isaac Abraham Sepetu, alafu ukacheka. Wasema kwamba hello, nchi ngumu. Hii nchi ni ngumu sana. Udada alikuwaga ni mzuri, alikuwaga anavutia kweli kweli. Habari za muda huu vipenzi vyangu, my beautiful subscribers, napenda kuwa taarifu kuwa this September is my birthday. Wasema hello, mambo vipi? Naitwa Wema Abraham Isaac Sepetu, napenda kumshukuru Mungu kwa kuongeza mwaka mwingine. Wasema kwamba hello, mambo zenu, mambo, karibuni kwenye sherehe yangu ya kuzaliwa na siku ya Jumamosi. Wasema kwamba mimi naitwa Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart, ni moja tu mwenye minyota yangu, nisiyetumia nguvu nyingi katika maisha yangu, mwanamke mwenye huruma na utu sana. Sijui nani anayeshindana na mimi wala yupi anayetaka kuwa kama mimi. Wote na wenda wote mwanamke anayependa kufanana kama mimi basi ajitokeze hapa. Wasikwamba tarehe 28 jamani, Wema Sepetu anazaliwa. Tunasubiri tuweze kuona siku hiyo safi kabisa kwa kutokea katika dunia hii, siku pendwa kabisa, siku ambayo itakuwa ni nzuri kwa dada yetu kipenzi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipandano. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again. Ciao.